Kadri akili unde inavyoendelea kuacha alama nchini Kenya, athari zake zinaendelea kuwatia wasiwasi wadau mbalimbali kufuatia taharuki iliyotokana na kuibuka kwa miwani ya Meta AI ambayo inaripotiwa kutumika kurekodi Wakenya, hasa wanawake, bila idhini yao. Meta sasa inakabiliwa na malalamishi mengine tena nchini Kenya kuhusu shughuli zake. Taarifa hii inachambua kwa kina yaliyojificha nyuma ya kesi hiyo mahakamani na kuangazia mjadala mpana kuhusu akili unde. Tazama.
Tarehe 14 Februari mwaka 2026, mwanaume mmoja kutoka Russia aliripotiwa kuwarekodi wanawake wa Kenya katika hali tatanishi bila idhini yao. Inaripotiwa kuwa alitumia miwani ya Ray-Ban Meta AI ambayo ilimwezesha kutekeleza malengo lake kwa siri.
What is the name? I'm from Russia.
Sasa matukio ya Mrusi huyo ni muhimu katika malalamishi ya hivi punde yaliyowasilishwa dhidi ya Meta na Samasource, kampuni iliyoajiri waweka alama za data Kenya kwa niaba ya Meta. Katika malalamishi hayo, wafanyikazi wanasema kazi yao ilikuwa ni kufundisha Meta AI na uwezo wake wakitumia picha zilizorekodiwa kwa miwani hii ya Meta AI. Hata hivyo, wanasema baadhi ya maudhui yalikuwa yamejaa picha chafu zikiwemo picha za kingono, maelezo ya kadi za benki na aina nyinginezo za maudhui.
Meta has come up with a product that has the capabilities of mass surveillance, that it can record anything that it sees at any given time, and also has the ability to record people without consent. So it can be used for non-consensual recording of intimate images and videos. And that in itself is something that we as a society should be very worried about.
Oversight Lab imeiandikia ofisi ya kamishna wa ulinzi wa data inayoongozwa na Immaculate Kassait kuchunguza yafuatayo. Kwanza ni uchunguzi na kurekodi picha na video bila idhini, kisha kuna swala la usindikaji haramu wa data kutatua changamoto za Meta AI. Pia uchunguzi huu unatakiwa kugusia swala la usindikaji haramu wa data na ukaguzi wa usindikaji wa kihistoria wa data. Tulimtafuta kamishna wa data Immaculate Kassait ili kupata majibu, ila akasema kwamba suala hilo linachunguzwa, hivyo hangeweza kutoa maoni kulihusu. Malalamishi haya yanafanana na yale yaliyowasilishwa mwaka wa 2023. Wafanyikazi wa Kenya walipewa kazi na Samasource kwa niaba ya Meta ya kudhibiti maudhui kwa majukwaa yao. Hata hivyo, wafanyikazi wanasema walishuhudia matukio ya kutisha ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa watoto, mapenzi ya wanyama, matukio ya kunyongwa miongoni mwa mengine, ili kudhibiti maudhui kwa malipo ya chini mno.
When we started the training, you begin to see signs, very weird things, like graphic images, sexual activity, child exploitation, and all those things. And then you begin to ask, so this is what we will be doing. And they say, okay, yes, this is what we'll be doing, and you have already signed an NDA, an non-disclosure agreement.
Naftali na wafanyikazi wake takriban 200 hivi waliendelea kupigania mazingira bora ya kazi.
And then you know what these big companies fear is reputation. And so that was now when, I think that is when they crafted the plan now to send us away, because internal pressure was building.
Meta, kampuni kuu katika kesi hii, iliwafuta kazi mamia ya wawezeshaji wa maudhui muda mfupi baadaye. Wafanyikazi hao walielekea mahakamani kuishtaki Meta. Kampuni kubwa ya teknolojia ilitumia hoja ya mamlaka ikisema kwamba haikuwa na uwepo nchini Kenya na hivyo haingeweza kushtakiwa. Lakini mahakama ilijitokeza tarehe 20 Septemba mwaka 2024 ikitunga hukumu kwamba Meta inaweza kushtakiwa. Ila muda si mrefu hili lilitokea.
But the law we've just passed through Parliament now will encourage more companies. And I'm told in our midst we have Samasource. Are they here? Right. Those people there were taken to court and they had real trouble. They really bothered me. Now I can report to you that we have changed the law. So nobody will take you to court again on any matter.
They take advantage of the Kenyan space because they realize there is a loophole. The government is not focused on protection, which should be the main thing, protecting its people.
We have delegated power to the government, but it's eating its people instead of protecting them.
Tulitafuta Meta kutoa kauli yao kuhusu jambo hili. Kwa mujibu yao wanasema, na nukuu, miwani ya Ray-Ban Meta hukusaidia katika matumizi ya AI kujibu maswali kuhusu ulimwengu unaokuzunguka, isipokuwa watumiaji watachagua kusambaza picha walizozirekodi kwa Meta au majukwaa mengine, picha hizo zinabaki kwenye kifaa cha mtumiaji. Wakati watu wanasambaza picha kwa Meta AI, kuna wakati tunatumia wakandarasi kuitathmini data hii kwa madhumuni ya kuboresha matumizi kama zinavyofanya kampuni zingine nyingi. Tunachukua hatua za kuchuja data hii ili kulinda siri za watu. Msemaji wa Meta anaendelea kwa kusema, tumeshakuwa na mawasiliano na Sama na wamesema kuwa hawajui kuhusu mifumo yoyote ambayo maudhui ya ngono au ya kuudhi yapo au ambapo nyuso au maudhui nyeti yanabaki bila kufichwa. Tutaendelea kuchunguza jambo hii. Mwisho wa nukuu. Hoja inayojitokeza dhidi ya uwepo wa kampuni kubwa za teknolojia nchini, matumizi ya teknolojia ya akili unde na uundaji wa ajira ni gharama za kibinadamu za shughuli hizi.
It's a blinding metric when you say we've created 10,000 jobs, but if you don't do the assignment of actually opening up the blinds and questioning what is really happening behind the scenes, what we are doing is that we are setting our young people.
The government is focusing on the business side. They are focusing on, I want to say, Meta has partnered with Sama. They have brought 5,000 jobs under my government. And it's a good card, especially when you're heading to elections. But nobody begins to ask, sasa, na hiyo ni kazi gani hiyo?
Mwaka wa 2023, Worldcoin, mradi wa sarafu ya kidijitali ulioanzishwa na kampuni ya Marekani na Ujerumani, ulileta moja kashfa kubwa za usiri wa data nchini Kenya baada ya kukusanya alama za mboni za macho ya Wakenya bila taratibu stahiki au idhini.